Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadiruna alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duniani ili ufanikiwe kuna mambo mengi sana, lakini mawili ndiyo nyenzo kuu ya mafanikio. Kwanza, muda muwafaka. Pili, sehemu husika. Kila unayemwona amefanikiwa kwa aliokuwa nalo, basi mara nyingi ukimchunguza utakuta amezitumia au amezipata hizi mbili. Alilitafuta hilo jambo alilokuwa nalo ambalo leo unamuona ni kama mtu mwingine hivi, hafanani na wengine, amelitafuta katika wakati wake uliopasa kutafutwa, wakati muwafaka, tena sehemu husika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuafikisha yote mawili hivi sasa. Tupo katika wakati ndio sehemu hasa. Sehemu ndiyo nini? Tupo msikitini. Hakuna sehemu bora katika ulimwengu wote inayoshinda kiwanja kinachoitwa msikiti, hata kama jengo alipo. Sehemu iliyoandaliwa kwa msikiti ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aabudiwe, sehemu hiyo ndiyo sehemu bora kuliko zote. Kama ilivyokuwa sehemu mbaya kuliko zote, unaweza kushangaa ni sokoni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alijiwa akiulizwa na mmoja katika watu waliomzunguka katika zama zake, wakamwambia, ya Rasulullah, ma huwa khairul biqa'i fil ard, ni sehemu gani iliyokuwa bora mno ardhini? Anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule anaulizwa swali hili, hakuwa anajua pamoja na utume wake ni ipi sehemu bora kuliko nyingine. Akasema, la adri hatta asala akhi Jibrail, kasa sijui mpaka atakapokuja ndugu yangu Jibrili nimuulize ni ipi sehemu bora kuliko nyingine ardhini. Hapa tunasoma uadilifu wa kielimu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume wake, lakini hakuropoka kusema kitu asichokijua. Akasema mimi siwezi kujua, Jibrili yupo atakuja na nitamuuliza naye atanijibu. Sawa sawa. Tofauti na sisi hivi sasa, ukiulizwa jambo ndo ule wakati uliofika unajibu hata kabla hujaulizwa. Mashehe tuliokuwa sasa unajibu tu kabla ya hujaulizwa. Mmoja katika mashehe zangu anasema hivi sasa kuna fatwa na fyatwa, kuna fatwa na fyatwa. Kwa sasa hivi zimetokea fyatwa nyingi kuliko fatwa. Mtu anaulizwa chochote anafyatua tu, na ndio maana utaona magomvi mengi ya kidini misikitini kwa sababu ya kutawala fyatwa na wala hakuna fatwa. Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafika wakati wataondoka wajuzi, watabaki watu ambao kwamba watafutu pasi na kuulizwa, pasi na elimu, watawapoteza watu na wao pia watapotea. Ndio wakati tuliokuwa nao sasa. Elimu yote iko masaluni, elimu yote ipo katika vijiwe vya kahawa, elimu yote ipo katika vijiwe vya madalali. Ukiingia huko sokoni usiseme, watu wanafyatu hatari. Mwenyezi Mungu aturudishe katika sehemu husika. Umekuwa wakati ule wa Sayyidina Imamu Abu Hanifa alipokwenda hija, baada ya kumaliza hija yake akafika pahala anyoe kama hija inavyotaka au umra. Alipofika kinyozi kamuelekeza Imamu Abu Hanifa, elekea kibla. Imamu akaelekea kibla, weka mikono hivi, sijui akaweka, sijui sema maneno gani, imamu anaweka. Yule bwana mnyoaji hamjui kama huyu ni Imamu al-A'zam, Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Asi kila anachoambiwa na kinyozi imamu, watu wa hikma wale na ilmu zao tele hujifanya wajinga wakati wote, ilhali wana ilmu si ya kawaida. Kamgeuza geuza, mwisho akamnyoa. Alipomaliza akaambia, bwana, nilipofika hapo uliniambia kabla ya kukaa nielekee kibla ili upate kununyoa, niseme sijui kitu gani, na vyote nimefanya. Sasa alhamdulillah, nataka kuondoka, hebu nipe dalili ya kwamba ili unyolewe na kunyolewa kusihi kuelekea kibla, umepata wapi jambo lile? Akaambia, sikiliza bwana, mimi nasikia sikia tu, nipe hela yangu uondoke. Mimi nasikia kama jana nilipompata mtu mmoja, sasa bwana, mimi sasa hivi ikifika Arafa nafunga mwezi 8, mwezi 9 na mwezi 10 kwa sababu nasikia sikia tu. Imamu Abu Hanifa kutoka pale kakasirika. Aliporudi katika hema akawaambia wanafunzi wake, tusomeni tu, tusomeni ilmu, tumewachia vinyozi huko, elimu tumewachia. Ndio kama sasa ukitaka elimu nyingi nenda katika barber shop yoyote, utamkuta mtu kavaa pensi afa kajichora hapa nanga, huku kajichora nge, akavaa msalaba na mashine anakunyoa, huku anatoa fatwa, na wote tunasikia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narudi pale, kaulizwa ma huwa khairul bikai fil ard, ni ipi sehemu bora ardhini? Akasema sijui mpaka nimuulize ndugu yangu nani? Jibril. Mpaka nimuulize Jibril. Ndio akaja Jibril akaulizwa na Mtume Muhammad, akaambia bwana, hebu niambie sehemu bora zaidi ni ipi? Naye akasema sijui, hata asala akhi Mikail, katika riwaya Israfil, na mie sijui mpaka nimuulize Israfil au Mikail. Umeona swali dogo tu, sehemu gani bora? Kwa bahati nzuri huyo aliyokusudiwa alivyoulizwa akasema khairul bikai fil ardi almasajidu, sehemu bora duniani ni misikiti, na sehemu ya shari zaidi duniani ni masokoni. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kukutana sehemu bora kuliko sehemu yoyote duniani. Ndivyo sivyo? Tusemeni alhamdulillah.
Na tunatakiwa tukae sana misikitini kwa sababu ndio khairul biqa. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa kabisa, wakati tuliokuwa nao hakuna sehemu inayokimbiza watu isiyoweza watu kukaa zaidi ya msikiti. Wewe angalia, tumeswali watu wengi hapa, ilivyotolewa salamu tu mtu katoka. Ukimuuliza unaenda wapi, wallahi mwingine hata hajui anapokwenda. Wengi wameondoka hapa hajui anaenda wapi, au wanajua wanapokwenda lakini si lolote si chochote, wanakwenda sokoni. Na sokoni sio lazima liwe la Magomeni au la Kinondoni, hapo tu kunapouzwa machungwa hapo eneo hilo hapo kuna biashara, biashara ndio soko lenyewe hilo. Kwa hiyo umetoka hapo umekimbilia pale, umekwenda sehemu ya hatari. Mwenzio anauza machungwa, si afadhali mwenzio anauza machungwa, wewe uvuzi chochote, umekaa tu unatia story eh? Usajili umefika, Simba amemsajili nani? Yanga amemfukuza CEO eh? Sijui, yani maneno yenyewe ndio hayo, hayana maana yoyote. Basi mwingine anakwenda mbali zaidi, yani kakaa, unajua hakuna mchezaji analipwa pesa nyingi kuliko Messi. Inakuhusu nini? Hebu fikiria jambo hilo, asalitie akilini, kujua Messi analipwa pesa nyingi kuliko watu wengine, wewe inakusaidia nini? Namalizia mlango wa shukurani kwa kuwashukuru makundi mawili. Kwanza, viongozi wa msikiti huu, Masjid Tawwab, nawashukuru sana. Unajua kwa nini? Mimi imamu pia. Sometimes unaambiwa fulani atakuja kutoa muhadhara msikitini kwako, unaanza kutetemeka, atakuja kuwaambia nini watu huyu? Unaanza kumtafutia sababu, kwa sababu tu ukimkabidhi kifaa hichi atavuruga umma. Wapo wasemaji hao, dakika moja tu akisema humu ndani, akiondoka watu wanagombana. Anakuja kuwaambia watu kunuti haifai. Mawaidha yote hakuna ila uambie watu kunuti. Hasa kunuti hamna. Watu wanagombana bwana kwa kunuti hivyo. Wameyasikia wapi? Kwa mashehe, kwa kukabidhiwa hizi microphone. Inakuwa sawa sawa na hicho kilichotokea katika moja ya kesi niliyowahi kuhudhuria. Katoka mtu kusoma mbali, wakamkabidhi wazee wake msikiti kama hivi ili awafundishe fundishe na kuwaswalisha. Kitu cha kwanza kaja kuwaondoshea kunuti. Wazee wale maskini wamezoea kunuti wenyewe. Na nyiradi kama hivi tuliofanya baada ya swala. Baada ya swala ya magharibi tunasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena zile za kizamani wazee wetu walikuwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku, au hamjazikuta zile? Kaja kwa vuruga wenyewe wamezoea na ile Allah tabarakallahu rabbul alamin. Mtu anafanya hivi hatajui manake nini, anasugua sugua. Ukija kumuondoshea hilo unamtilia tabu, lazima umwambie kwa nini. Yeye kapokea kutoka kwa mzee wake alomfundisha kuswali na imamu wake. Sasa leo nakuja kumuondoshea hii mali ya mdimu yake ili Allahu akbar. Basi kawavuruga wazee, kawa hamwezi yule kijana kwa hoja, wakasema huyu dawa wake kumshtaki polisi tu. Wakampeleka polisi bwana, wakamwaresti polisi. Wakaambiwa basi, kufika pale kitu cha kwanza mkuu wa kituo anaambiwa ule mtu wenyewe ndo huyu hapa aliyotuondoshea kunuti yetu. Unajua mkuu wa kituo alisemaje? Kabla mazungumzo hayajaanza hapa, kwanza kawaletee wazee kunuti yao juu ya meza, alafu kazi ianze. Kesi kapelekewa nyani huko, yani vurugu mechi, kisa hizi maiki hizi tamu sana hizi. Umekutana na mkuu wa kituo anasemaje? Kabla ya kesi haijaanza, usitete matatizo bwana, nitakufunga. Kawaletee wazee kunuti yao ikae juu ya meza hapa, alafu mazungumzo yaanze. Mswalie Mtume Muhammad. Tupatane misikitini huko. Sasa nawashukuru sana viongozi wa msikiti kusikia kwamba Walidi Alhadi Umar ndugu yao mtoto wa Magomeni mwenzao anakuja kuleta mhadhara msikitini Tawab, wakasema aje. Hii ni uaminifu wa hali ya juu na ni mapenzi makubwa. Mimi binafsi nalishukuru hili pamoja na kuwashukuru nyie mliobaki waumini na wapenzi wa msikiti huu. Hayo yote ilikuwa katika mlango wa Shukurani, lakini kama utazingatia ndani yake kuna faida zimepatikana. Mada yangu fupi sana, nataka kuzungumzia umri wetu. Kwa nini? Kwa sababu mihadhara hii imeandaliwa kwa ajili ya kuukaribisha mwaka mpya.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.